Kwenda raundi inayofuata, raundi ya kwanza. Hii ni raundi ya awali. Kwa hiyo maana yake sasa tunaangalia pale tunaweza sana kuchezea mpira. Timu yetu na watu wengi waweza kucheza mpira na tuna striker mmoja Phiri, tunataka kumletea striker mwingine. Kama board, mjumbe wa bodi tutashauriana na wajumbe wenzangu wa bodi kwa kupitia CEO wetu Barbara Gonzalez, tumtafute mtu mmoja kama vile Manzuki aje kusaidiana na Phiri, Simba itakuwa hatari sana.
Nilisikia pale ulisema kwamba wewe ndio umemleta Moses Phiri Tanzania.
Yaani kwa maana ya mjumbe wa bodi. Bodi ndio imemleta. Kwamba sasa unaponiuliza unamuonaje Phiri wakati mimi ni mjumbe wa bodi na bodi ya Simba ndio imemleta, hatuwezi kuleta kitu kibaya. That's what my meaning.
Amelipa.
Wewe huoni? Analipa na zaidi ya kulipa.
Na
Kila akicheza anatupia. Unataka striker gani?
ushindani unaoona ndani ya kikosi cha Simba, unaona sasa ikienda kutoa changamoto kwenye michuano ya kimataifa.
Sana, si ndio kama hii? Tumewapiga kwao mbili.
Hizi ni hatua za awali.
Na hatua inaanza na hatua. Safari inaanza na hatua. Safari haiwezi kuishia mwisho, inaanza na hatua. Kwa hiyo sisi tunakwenda.
Kocha Juma Mgunda michezo mitatu amepata ushindi. Je, ni wakati sahihi? Hamuoni kama ni wakati sahihi wa kumwamini na kumkabidhi mikoba kama kuwa kocha mkuu?
Mimi siongelei rangi ya mtu, naongelea sifa za mtu. Tumefika mahala ambapo Watanzania lazima tubadilike. Tunaangalia sifa za kocha, sio rangi ya kocha. Mgunda ni mtu mwenye vyeti vya klasi A inayotambulika na shirikisho la soka la Afrika. Kwa hiyo ni sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa, isipokuwa kwa sababu anatoka Tanga ninyi hamwezi kumwamini. And that's why we are.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.